Taarifa nyingine ambapo waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen ameahidi kuwa kwa muda wa mwezi mmoja watakabiliana na wahuni wanaoendelea kuwahangaisha Wakenya. Vile vile ameahidi kuwa watakabiliana pia na wafadhili wa magenge hayo, hapa akiwalaumu baadhi ya wanasiasa wanaosema wamekuwa wakiwafadhili hasa katika maeneo ya Kaskazini Mashariki mwa Kenya.
Magenge ya wahuni yanapoendelea kuwahangaisha Wakenya hasa katika jiji kuu la Nairobi, Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amebaini kuwa watakabiliana na wahuni wale pamoja na wanaowafadhili, akisema uhuni huu umekuwa ukichochewa na wanasiasa hawa wanaowatumia vijana.
Within the next one month, we need to see most of these gang leaders and gangs operating and goons facing the full force of the law, particularly those that are actually engaging in criminal activities. And anyone who is maintaining and paying young people to commit criminal offenses, cause disturbances, assault, violence, robberies, we are not just coming for the gang leaders and gangs, but we will also come for you.
Akiendeleza ziara yake ya jukwaa la usalama katika kaunti ya Kakamega, Murkomen amedokeza kuwa uhuni ule hata umekithiri katika vitongoji vya kaunti ya Kakamega, akiwataka wanasiasa kusaza kuwatumia vijana wale iwapo wanatarajia uhuni ule kukomeshwa.
There is something very unique about Western region. It is the prevalence of goons and gangs everywhere, not just in urban areas. From where I came from in Mumias, I mean not Mumias, Busia, to Bungoma, and now here. And the same problem is fairly prevalent in Kitale, which is an impact from the part of the Western region. There is a proliferation of gangs and goons, not just in urban areas, but all the way to rural areas.
Kando na hayo, ameshikilia msimamo wake kuwa hamna kundi lolote linajaribu kuhatarisha usalama katika kaunti ya Mandera. Haya yanajia wakati ambao kumeshuhudiwa kikosi cha Jubaland katika kaunti hiyo.
Mimi nataka kusema hapa wazi, Kenya is not under any threat from Somalia or any regional force from Somalia. The only threat we face as a country is the threat of Al-Shabaab. And every time our neighbors have any challenge, we have been able to accommodate any of the citizens of Somalia who have come to Kenya and return them in the right way. Some whom have been able to be returned have been accommodated in Dadaab refugee camp. There has never been a threat. And I want to insist here, Kenya is not under occupation.
Sasa Murkomen amemtaka aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kusitisha semi zao anazosema sio za ukweli. Zablon Macharia, Undugu TV.